Kwa sababu ukiangalia ile nembo na ile kofia unajua kabisa ili jambo limeshonwa, hii nguo imeshonwa. Na ukiangalia mkolezo wa zile sare unajua kabisa hizi sio sare zetu, zimeprintiwa sehemu, zimeletwa. Ukiangalia hapa palipoandikwa jina, ukiangalia ukichunguza kwa makini, shida kwamba wanajua kabisa Watanzania hawataingia in deep kuchunguza. Niambie mwanajeshi gani nyuma yake au anaweza kwenda kurekodia jambo kwenye kanisa? Ushanifahamu? Mwanajeshi gani anaweza akakubali akazungumza nyuma kabisa kunaonekana wazi? Walijiaminisha kwamba wameweka pazia kwamba vitu vya nyuma havitakaa vikaonekana. Nyuma tumeshasema kulikuwa na mixer, alikuwa kwenye ukumbi amejibana sehemu, akaanza kuzungumza, na muda wote kwa sisi wataalamu wa kamera, yule mtu alikuwa atizami kamera, muda wote alikuwa yuko hapa anasoma yale maagizo aliyoandikiwa. Tufikie hatua hao watu wasirudi nyuma. Hawa watu wasirudi nyuma, na tuwaombe wananchi wenzetu wanaowajua hao watu tutoe taarifa. Kama leo ana uwezo wa kuvaa sare za jeshi, kesho huyu mtu ni hatari kwenye maisha yako. Anaweza akajivisha bomu akaja akamaliza watu, anaweza akaenda sehemu akafanya machafu. Ushanifahamu? Kwa kimsingi kina Mange Kimambi wanachohangaika kuhakikisha wanalichafua jina la Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi kama wa vijana wa Tanzania tunachokisema ni kwamba hatutayumbishwa na kigaragosi chochote. Hatutayumbishwa na mtu yeyote aliyebemendwa, kwa sababu asilimia kubwa wanaofanya hivi vitu ni wale waliobemendwa bemendwa wale. Ndio tatizo kubwa hili linalotukuta kwenye taifa letu. Hawa wamebemendwa hawa. Hawa wanaofanya hii michezo hii. Kwa kimsingi